Uthibitisho wa kuyeyuka kwa barafu mpya nchini Uswidi katika msimu sawa wa msimu wa baridi hii inayoendelea. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sauti ya Al-Bushra Al-Islamia inawaletea kwenu bayana al-Imam al-Mahdi Nasser Muhammad al-Yamani, anawasomea kwenu moja katika maansara wake kwa Allah. Bayana kwa tarehe 27 Jamadi al-Akhir 1445 Hijria, sawasawa na tarehe 9 mwezi wa kwanza 2024, wakati saa 2:26 asubuhi kulingana na takwimu rasmi ya Ummul Qura. Bayana kwa anwani Ta'kidu dhawaban aljalid aljadid fi Suwed fi nafs fasl shita aljari, Uthibitisho wa kuyeyuka kwa barafu mpya nchini Uswidi katika msimu sawa wa msimu wa baridi hii inayoendelea. Bismillahil Azizul Hamid. Tunatangaza uthibitisho wa kuyeyuka kwa barafu ya zamani na mpya nchini Uswidi, Urusi, Kanada, Amerika na nchi zote za Ulaya na popote barafu iko katika ulimwengu wa kisa kaskazini, yote itayeyuka katika msimu huu wa baridi. Basi muwe miongoni mwa mashahidi wa hayo, na Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi, sababu ni rahisi sana kwamba sayari ya Saqar sasa inayeyusha ncha ya kaskazini wakati huu wa mwaka, licha ya kuwasili kwa majira ya baridi katika ncha ya kaskazini. Badala yake makundi ya barafu ya ncha ya kaskazini, upepo wa baridi ya ncha ya kaskazini ulimiminika kwa ulimwengu, kama tulivyokufundisheni hapo awali. Kwa ukweli, theluji itayeyuka nchini Uswidi na kwingineko, iwe ya zamani au mpya. Tunatangaza kwa uhakika kwamba zote zitayeyuka katika ya majira ya baridi kali ya sasa, kutokana na kupanda kwa hali joto tena nchini Uswidi na kwingineko. Tunatangaza kwa uhakika kwamba itayeyuka katika majira ya baridi kali ya sasa kwa sababu ya moto wa Jahannamu ambao ulisukuma umati wa polar baridi sana hadi kwa walimwengu kutoka kwenye kinga za ncha ya kaskazini, na kuwasukuma kwa sababu ya moto wa joto la kuzimu. Majira ya joto ya sumu na joto yanakaribia, na kivuli cha wale walio moto kinakaribia. Hiki ni kiangazi cha Saqar. Basi wote wajishuhudie wenyewe wanadamu wazima kwamba Mwenyezi Mungu atapandisha joto la sayari ya dunia hadi nyuzi joto 151. Si maanishi Fahrenheit, bali asilimia. Ikiwa unataka molekuli za joto, tuna hisabu maalumu ambayo ni sawa na mguso wa joto umegawanywa na 100 kama ifuatavyo: 15,100 digrii asilimia, vile mnavyohesabu kuwa joto la asilimia ambalo linakubalika kimataifa. 15,100 tuigawanye mara 100 itakuwa 151 katika sayansi ya kifiziki ya joto. Ama kuhusu sayansi ya molekuli za joto katika Qur'ani zinaitwa masharari, kadhalika masaqar, yani joto la Saqar. Kwa vyovyote vile, sayari ya Jahannamu bado inashambulia ncha ya kaskazini na mguso wake wa joto, na mapoti ya baridi wa ncha ya kaskazini umekujia, na unajua joto la mara kwa mara la ncha ya kaskazini wakati wa baridi, na kwamba ni 40 nyuzi joto chini ya sifuri. Baridi hiyo ilihamishwa kutoka mahali Pake na wingi wa joto la kisakari ili kuharibu kiyoyozi cha ncha ya kaskazini. Makundi hayo ya baridi yanafuatwa ili kuyazingira ili kuyaondoa. Utagundua kuwa majira ya baridi ya sayari ya kaskazini ya dunia yanapigana kwelikweli na hali ya hewa ya sayari nyingine kutafuta udhibiti wa kina na kubadilisha hali ya hewa ya sayari ya dunia kuwa jangwa kabisa. Majira ya joto ya kaskazini na kusini. Majira ya joto ya sumu yanakaribia na kivuli cha uharara wa moto. Kwa hivyo tumekuonya kiasi gani usifuate kauli za migongano za wakanushaji wanasayansi wa hali ya hewa. Basi wakafanyiwa mbinu huo uliofanywa pindi walipotangaza majira ya baridi kali katika tarehe 1 mwezi wa kwanza 2024 kutoka kwa utabiri wote wa hali ya hewa wa kimataifa ukiongozwa na utabiri wa Marekani, Uchina, Warusi, Japani na utabiri wote wa hali ya hewa walimwengu. Walitaka kuita majira ya baridi ya 2024 kuwa majira ya joto kwa sababu ya hali ya joto ya El Nino. Isipokuwa hayo ni kizuizi kutoka kwao kwa majira ya joto ya Sakar. Kwa bahati mbaya, akili za watu ni kama akili ya watoto nunu. Anayeamini katika uzushi uliotungwa wa El Nino, lakini Mwenyezi Mungu, Mola mlezi wa walimwengu wote, akawadanganya kwa mara nyingine tena na akapeleka makundi ya joto ya Sakar kwenye ncha ya kaskazini ili kusukuma umati baridi sana wa ncha kwenye ulimwengu wa walimwengu wa kaskazini, kwa sababu upepo wa joto na wingi wa baridi havichangamani katika sayansi ya joto hadi muunganisho ukamilike kwa kubadilisha moja hadi nyingine. Kwa vyovyote vile, wingi wa Sakar upesi huja kutoka pande nne: kutoka upande wa majira ya baridi ya kaskazini na ulekeo wa kiangazi cha Antarctic, na kugeuza majira ya baridi kwa mara nyingine tena kuwa majira ya Sakar pamoja na majira ya kusini ya jua, na joto linaendelea kuongezeka. Badala yake, udanganyifu uliofanywa na uongo wa watu wa majira ya baridi ya joto iliyotangazwa tarehe 1 mwezi Januari, badala yake walishangazwa na majira ya baridi kali ambayo yalizika nyumba zao kwenye theluji kwa digrii 40 chini ya sifuri. Na Mungu alipanga njama kwa udanganyifu wao katika juma lile lile la kutangaza majira ya baridi kali ili kuharibu tukio la kubuniwa la El Nino na nadharia ya ongezeko la joto duniani kutokana na gesi joto. Kwa hiyo Mungu alibatilisha udanganyifu wao na kuwazika kwa theluji. Mwanzoni katika hali joto ya kihistoria ya baridi nyuzi digrii 40 chini ya sifuri. Hii ni ili Mungu aondoe imani ya watu katika sayansi zao za kubahatisha na hivyo kuharibu nadharia ya El Nino na nadharia ya ongezeko la joto duniani kwa wakati mmoja, ili mwenye kuokoka aishi kwa dalili zilizo wazi na mwenye kuangamizwa ataangamia kwa dalili zilizo wazi. Kisha Mwenyezi Mungu atapandisha joto kwa mara nyingine ili kuwarudishia majira ya Sakar. Natumai kwamba wazo limefikia kila mtu na kwa Mwenyezi Mungu mambo yatarejeshwa, na ahadi ya kweli ya Mwenyezi Mungu imekuja, na kwa hakika Jahanamu itawazunguka makafiri. Na salam juu ya mitume, na alhamdulillah rabbil alamin.
Khalifa wa Allah na mja wake Al'imam Al'mahdi Nasser Muhammad al-Yamani.